Watu wangu, huyu ni Naomi Kuria hapa, amekwama huko Bali. Watu wangu, ni interesting sana because amekuwa akitetea Bishop Ben, but saa hii anaomba Wakenya, please nisaidieni na fare ya kurudi nyumbani. Sasa mi swali yangu ni je, Bali hakuendangwi na watu hivi hivi? Si mnajuanga hivyo, Bali iko Indonesia. Indonesia ni pahali watu wanaenda kujivinjari, and most of these content creators ambao unaona majuzi ameenda akaongezwa haga, akaenda sijui akaongezwa nini, you get it. So kuna kakitu nataka kuongelea hapa that you don't know. So Naomi Kuria majuzi amekuja hapa akatuambia, miguu yangu ni konde kaa ya Mkikuyu, sasa nataka kwenda niongezwe BBL zikuwe kubwa, akae kaa Vera Sidika. That is the thing. Mtu anajipeleka kwa daktari, anafanyiwa hizo BBL, anafanyiwa hizo nini zote, alafu anakuja anatunyambia huku online. Kisha anapigiwa na sponsor, anaambiwa, "Where are you, baby girl? Kuja Indonesia." Anaenda anajivinjari, ana show off, anatuonyesha mapicha kwa mtandao, anatuambia, "Can you see guys, mimi siteseki kaa nyinyi huko Kenya. Can you see how I'm enjoying life?" Alafu all of a sudden vita inaanza huko UAE. Si mnajua hata mafuta ya ndege for the next 2 weeks mafuta ya ndege inaenda kuisha Kenya, ama hamjui hadi hiyo information? So hii nimecombine episode ili mpate very few information. Saa hii naona watu ambao wako Nairobi, Shell petrol station wanapanga laini mrefu because mafuta imeanza kupungua. But wacha kwanza niwaambie kwa nini mafuta imepungua Nairobi. Mafuta huanga inawekwa underground, na mnajua Nairobi kulikuwa kumeflood, so most of petrol stations zilikuwa zimeflood. So hizo tank ni rahisi kuingisha maji because hazijakuwa zikifanyiwa service for the longest. You get it? So ndio saa hii hakuna mafuta because wanashindwa hata tukiitisha mafuta itakuja iwekwe wapi? So hizi places zingine zote kuna mafuta, lakini Nairobi kuna kashida ya mafuta is because of ya mafuriko. Kitu ingine, ndege zimekosa mafuta because saa hii nimepata information from Kenya Airways ambayo wamesema hivi, Tony, for the next 2 weeks kutakuwa na shida ya mafuta ya ndege because wanasema aje, ile mafuta tuko nao it can only sustain the whole country for the next 50 days. Naongelea mafuta ya ndege, sijaongelea kwanza ya gari. You get it? Kuna vita ambayo inaendelea huko kati ya Iran, America na sasa the Gulf countries. Gulf countries ndizo huanga zinatupatia mafuta. Kwanza muelewe hivyo. Mafuta mahali huanga zinapitia kwa hiyo channel ama kwa hiyo mlango yenye huanga zinapitia, wacha niweke mlango ili muelewe nyinyi wote. Mahali mafuta huanga inapitia. Ukiwa unapita kwa hii barabara lazima hapo ndipo boat huanga zinapita. Sasa kwa hiyo barabara kuna mahali ni kama mlango huanga zinapita zote, ambapo mafuta huanga inapitia dunia mzima 70%. So hapo ndipo mahali Iran wamekwamia, wamesema hatutoki ng'o, hata mjaribu aje ng'o, hatutoki. So the most tricky thing is hii vita kumeaminika inaendelea kwa muda mrefu. So chenye ita happen, mafuta itaanza kukosa. Huanga tunaitisha mafuta huko Middle East, Gulf. You get it? So mafuta itaenda ikipungua pungua. So chenye itafanya mafuta ikikuwa kidogo, bei huanga inafanya nini? Inapanda. Unakumbuka time ya Uhuru? Hiyo ilikuwa kidogo. Mafuta ya Kenya 97% huanga inatoka Gulf. Na because pale kumeblokiwa kwa hiyo gate, mafuta haiwezi come, mtaenda kulalamika.
Now turudi kwa Naomi Kuria, hapo ndipo story iko. Naomi Kuria akapigiwa na sponsor ambao ako pale Bali, Indonesia, after kuona huyu influencer picha zake zikitembea on Instagram, alafu akasema, "This is a fine girl. I like this particular figure. I want to have this particular girl for a dinner." So my guys, nataka mjue kitu moja. Naomi Kuria akalipiwa ndege ya kwenda and all the things that were going to happen pale Indonesia. But hakuna kitu ingine mlikuwa, kuna kitu hamuko mmeambiwa. Naomi Kuria after kufanyiwa ile surgery alifanyiwa hapa Kenya ya kuongezwa BBL, hazikupona kabisa. So akiwa huko Indonesia akadevelop a complication na lazima angeenda kufanyiwa nini? Retouches. Alafu sasa unajua pale ni Bali, Indonesia, so pale BBL ni top quality, top over top, ili ile leakage iweze kuisha. So our girl Toto, ile pesa amelipwa hapa na sponsor after kujivinjari pale in Bali, Indonesia, hii pesa yote imeishia wapi? BBL retouching. Niliwaambia BBL ziko na mashida, so nyinyi endeleeni kuonda kuongezwa mahaga mkisema, "Oh, I don't have a nice figure. Please, I want to look like Vera Sidika." Ai, my guy, utaoza. Kuna video ingine ilikuwa imetrend Telegram, sijui kama mliiona, ya mtu mafurumbanya za kwake zikiwa zimekatika, mafrrr zikiwa zimekatika because alikuwa ameongezewa BBL, because ni kimafuta huwa kinaongezwa. Hiyo mafuta ikikosa kushikana na ngozi yako vizuri, ama ikose kuitikiana na hizi nyama zako zingine kwa mwili, kinaanza kufanya nini? Kuoza. Na ikioza sana, unajua kitu ikioza kwa mwili huanga hapo mahali pameoza huanga panafanya nini? Panapasuka. So all of a sudden huyu msichana akaamka akajipata, lakini sio Naomi, hiyo ni video ingine ya Telegram, nawaambia venye iko. So tuliona huyo dem akipiga nduru because ilikuwa chungu, alafu amepasuka hivi ngrrr. Mahali pote alikuwa ameongeza hiyo BBL. Sasa after hiyo kufanya nini yote hiyo ma stress yote, ako disfigured sahi, amepelekwa ICU, wanajaribu kumtengeneza imeshindikana, so ako paralyzed side moja ya haga. So sijui hata akipona itakuwa aje, itakuwa mbaya, atakuwa disfigured vibaya, because nyinyi wote mnataka kukaa kuwa na mafurumbanya, mnataka kukua kaa Vera Sidika, mnataka haga bigibigi, ili ati ukitokelezea press watu wanasema, "Guy, oh my God, look at this." Wewe kwendeni huko bwana, hiyo ni stupidity. Wewe kaa unakaa anakonda, unakaa kaa Kasongo. Unaona venye Kasongo amekonda siku hizi hadi masikio. Niliona video ingine yake akipandisha trouser, yani trouser zinaanguka. Designer wake ni kama anamwangusha saa hii. Kasongo jamani. Sema haikuendei poa. Hai. Lakini venye mi naona Kasongo ni mgonjwa place fulani, lakini hataki kutuambia because anajua akisema watu watapaniki. Because hata tabia zake za kudanganyana siku hizi zimeenda to level ingine hadi wewe unajiuliza ni mimi chizi ama ni yeye chizi. I think ni hizo medication amekuwa akitumia. So hiyo nitawapatia siku ingine, why is Kasongo sick? Turudi kwa Naomi Kuria, that is where our main point is. So zile ndo amekuwa akitumia ni za kufanya nini? Kuponesha hiyo BBL. Because kiliumana wakati alienda wapi? Pale Bali. Anajienjoy. So Naomi Kuria wakati hizi flights zimesimamishwa za kwenda nini, sasa akaambiwa it is either you pay for another 150. It is $1,500.
Kama sikosei, wacha tuangalie hizo ni pesa ngapi. $150. Ni dollars ama ni euros? Let me confirm, si niko na hiyo receipt hapa. I have it, so haiwezi leta shida. Iko sawa, iko sawa. Wacha tuangalie saa hii. My guys, be patient. Be patient. Wacha niwaangalie. Okay. Okay. In fact, nilikuwa nimekosea. It is €145. Ah, €145. Tuangalie M-Pesa. Hapana. Oh. Ni €145. Alafu unaongeza zero mwisho. Ama 1450. Nilikuwa nimeambia ni 1500. 1500. Nilikuwa nimewadanganya hiyo. It is €1450. Hiyo ni 217,058,000. Anahitaji elfu, turudie, acha niuonyeshe hiyo hesabu. So anahitaji 217,000. Hizi ndio anataka. So unajua kwa nini Wakenya wamejam kwanza? Hiyo story hata 215 si pesa ati anaweza kosa kupatiwa na Wakenya. In fact, mtu ambaye amefuruiwa na kila mtu, kila mtu anapenda content zake. Mtu anatembea na Mike Sonko, anatembea na watu kaa Kiengei, anatembea na big wings in this industry. In fact, kuna siku moja nakumbuka akipeana story. This is Naomi Kuria. Alikuwa anasema alikuwa addicted na jaba na alikuwa ananunuliwa na politicians, wanaingia kwa G-Wagon, Range Rover, wanaenda huko na huko Garissa, after sijui 2 weeks ndio wanarudi then yani story nyingi, yani alikuwa na biana venye alikuwa poko to that extent. But unasemanga once a poko always a poko, it doesn't change. Hiyo ni character ambao haikutokangi. So right now Naomi Kuria analilia Wakenya, anawaambia please nisaidieni na fare nirudi hapa Kenya. You know kwa nini watu wamejam? Because 3 weeks zimepita, amekuwa akisema Ruto si mtu mbaya, Ruto anakuanga mpoa, na in fact mi nakuanga fan wa Ruto. So amekuwa akisema two term, two term, two term. Alafu all of a sudden kinaumana akiwa two term. Wakenya wengi wako wapi? Wako one term. Wanataka kusikia hiyo story? Hawataki. Kitu ingine, amekuwa akitetea Bishop Ben Kiengei, anashinda ngengengengeng. Bishop Ben is the best darling. It is the only bishop that we have in the mountain. Yani amekuwa akijaribu kulamba watu, wanawaambia venye Kiengei ni mzuri, venye Kiengei na Ruto ni watu wazuri, watu ambao hata ukikufa uende heaven, hao ndio wa kwanza utapata pale kwa gate. Sasa Wakenya wamemwambia jidinye, yani wamemwambia jidinye mama, because tell me how unakuja unatuuzia the two term agenda, alafu unakwama huko bari Indonesia, unakuja unaambia Wakenya wa one term ati wakuja wakuokolee kwa hii ngori. It is not going to happen. Kitu ingine, ulikuwa umepeleka upoko huko, so they don't understand venye pesa ya sponsor haikutoshi kurudi hapa Kenya. So nataka kuambia hivi, the reason pesa yake enye alikuwa amepatiwa na sponsor haiwezi fikia ya kulipia ndege ni kwa nini? Because mafurumbanya haikuwa imepona, so it had to be, yani ilikuwa inahitaji ka final retouch kazuri ili ipone venye inafaa. Sijui mbona watu wako na struggle hizi na BBL because huna haga. Mi nawaangalia hivi nacheka, alafu ukiwauliza wanasema aje? I am doing it for myself. Kwani hamwamini sisi tunaweza jipenda by ourselves? Ila angalia hivi nasema usituone makinuthia sisi, usijaribu kutubeba hivyo unataka kutubeba, because sisi tunajua mnaweka frumbanya because ya pressure huko nje. But the funny thing is Do you know one silly mistake about Frumbanya? It only appeals men. Only appealing. It doesn't help anything else. Kazi yake inakuanga ya kushundi. My guy. Kazi yake ni kudenki kudenki. There's nothing else it can help. But wewe huku umedungwa pressure. You have to look within nice. Tuache upuzi. Tuache upuzi. It is not going to help you in any way. Unaonanga Mamito na venye anatoshana. Ushaiona Mamito na pressure yeni? But people still love her. Like duh. Watu bado wanakuanga zile like we like Mamito because hajawahi fake. Umeona Akothee sasa Akothee ni boss lady. Ushaimuona Akothee amepigwa ile pressure? Ile kitu inasumbua Akothee saa hii sijui inaitwa menopause. Hey! Akothee ametusumbua online. Anaamka kila siku analialia, anapiga wazungu makofi. Akothee saa hii ameoa mara ya 17th na harusi zake zote zinawekangwa on TV, lazima zikuje Citizen. 17. Na out of those 17 marriages, Akothee ameolewa na Mkenya only thrice. Ai! Kuna ile ilikuwa ya Odhiambo, Atoti. Huyo mwingine alikuwa anaitwa nani? Kuna ule Mkamba mwingine alikuwa ameoa Akothee. Alafu sasa hao wengine ni wote wazungu wanapatiwa majina ya Wajaka. Kama huyu mzungu alikuwa anaitwa Omosh. Omosh alikuwa Akothee. Akothee alikuwa ameambiwa aweke hadi biashara ya kuweka nguruwe. Achana na wazungu, my guy. Akothee, you are searching for love at 53. Uko 53 years na bado unatafuta to be in that particular marriage. Enyewe wewe sijui sasa shida yako iko wapi. Jana ukapiga bwana yako kwa airport. Nimeona hiyo skit ina trend huku online. So my guys wenye uanga wana watch live ya saa 7, wakati naingianga live huko Facebook, nitawaonyesha that particular video. Hey, because ni crazy. Akothee alichukua bag akatandika ule mzungu, alafu akaanza kulia yeye mwenyewe. Muniambie nini inamsumbua. Akaanza kulia all of a sudden kama mtu mjinga. Alafu anasema, alafu akaandika pale on Facebook. Wacha niwasomee venye aliandika on Facebook. Hii ndio sasa imenimaliza because I'm like, Akothee, surely. What is wrong? What is wrong? So let me show you that particular message. Hata saa hii naona ako live. She is doing yoga. Ningewawekea nini video, lakini you know she is doing yoga. Yoga because she want to look young. So ameandika hivi na unaona amepost na that particular mzungu. Ameandika hivi, "Menopause the eighth. Good night from us to yours. Huyu sasa ndiyo mtu." Few moments later, watu wangu, wacha niwaonyeshe. Ndo huyu anatokelezea kwa gari, maviatu, ule mzungu wako huko, unaona mzungu anatandikwa, unaona anatandika mzungu, angalia the way she is even dressed. Anajiulizanga Akothee, surely you come to an extent unavalia handkerchief in front of everyone and you are not ashamed. At that particular age, at 53 years, you are still doing this. Shame on you. Alafu akasema hapa, "I'm going through a lot, guys. A lot is going through me. Mood swings and outbursts won't allow me to be normal. I think I have lost it. I don't want anyone to or to talk." It's bad, it's bad, it's bad. Ni kabaya. Ka situation ni kabaya. So watu wangu hapa, I'll keep on updating you. So wenye wanasema Naomi Kuria aache upuzi, aendelee kuwa poko pale Bali Indonesia, akitosheka kupata fare ama apigie hawa madosi dosi mapoliticians mabeshte wake amsaidie arudi Kenya jamani, because sasa ataendelea kukwama pale hadi lini? Because lakini once a poko always a poko. Hiyo sasa, once a poko always a poko. Born a poko will die a poko. The same way we say once a soldier always a soldier. Okay, once a poko always a okay. Hiyo haina meaning. Niliona tumeclock 101,000 followers on TikTok. So we are doing fine. And on the other backup channel, we are doing 25,000. But the funny thing, on Facebook and YouTube, trailing at 27 going to 28. Hey, watu wangu, fanyeni ile kitu at least hii mwaka tuseme hii ni mbaya. And by the way, today it's on Tuesday, 24th March, saa moja na dakika 31, as I am finishing to record this particular episode because I'm not starting. Namaliza hii episode. Jina langu ni Tony na hii ni information nataka kuwaambia. Wewe kama ni socialite, wachana na mambo ya siasa. Kama hangekuwa amejiingiza siasa, imagine angesema mimi ni one term na nimekwama huku Indonesia Bali, nataka fare ya 217,000 Kenya shillings nirudi Kenya. Wakenya wangechangamka. Unajua Wakenya wangechangamka, wangesema we kaa ni one term tunakusupport. Anyway,